Mkataba namba 189 unaohusu wafanyakazi wa majumbani na mkataba namba 190 unaohusu ukatili na unyanyasaji pamoja na mkataba namba 155 unaohusu usalama na afya sehemu za kazi ipo katika ngazi mbalimbali za maamuzi kwa lengo la kuona uwezekano wa kuiridhia. Na hapa napenda niwakumbushe kuwa katika kuridhia mikataba ya kimataifa lazima tuzingatie vigezo kadhaa, ikiwemo umuhimu wa mkataba kwa nchi yetu, lakini mila na desturi zetu pamoja na utayari katika utekelezaji wa mikataba husika. Kwa mfano, katika mkataba wa haki za wafanyakazi wa majumbani kuna kipengee kinasema mfanyakazi wa nyumbani apewe haki zote na pamoja na haki za faragha. Mkataba unasema mfanyakazi wako wa nyumbani umtengee chumba na kama ana mwenziwe basi wahamie hapo. Mikataba oye! Sasa ndugu zangu, sielewi kama hizi vurugu au sauti zilizotoka ni za kukubaliana na hiki kifungu au za kukataa hiki kifungu. Lakini kwa mila na desturi zetu na tulivyozoea Watanzania, kifungu hiki hakitekelezeki. Sasa kuna vifungu vya aina hiyo ndani ya hiyo mikataba tunayopigiwa kelele Tanzania hatujairidhia. Kwa tunaendelea kuangalia vifungu kwa vifungu, tuone vile vitakavyokuwa havitufai na tuandike mikataba ilikotoka kuomba kwamba mikataba hii kwenye vifungu hivi Tanzania tunaona haiko sawa na sisi. Kwa hiyo hatukatai kuridhia mikataba ya kimataifa hasa ya Shirika la Kazi Duniani, lakini mikataba iendane mila na desturi na hali yetu ya Tanzania.